Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Queen Darleen kutokana na interview ambayo ameweza kuiongea kwa mara yake ya kwanza toka sakata la Mama Diamond aweze kusema kwenye mitandao ya kijamii tena kupitia redio, au sio?
Kweli.
Ile ilikuwa ni Wasafi FM.
Ilikuwa ni Wasafi FM.
Wasafi TV ilikuwa imeshafungiwa eh?
Ilikuwa imeshafungiwa ya.
Kwa hiyo ilikuwa ni Wasafi FM, au sio? Kupitia redio aliweza kuzungumza kwamba sawa, umenikumbusha ndio kipindi kile ambapo watu wanasema na hiyo angalieni zidi kafungiwa.
Si ndo watu. Sikafungiwa na hiyo unaanza kuongea si ni nini itafungiwa na huko.
Kweli kabisa. So baada ya Mama Diamond kusema kwamba Mzee Abduli bwana si baba mzazi wa Diamond, kwa kweli ilikuwa ni gumzo sana. So Queen Darleen ameweza kufunguka, anasema kwamba babake ni mtu fulani ambaye anapenda sana pombe.
Ya mzee Abduli.
Pombe kumbe ni mbaya sana.
Ni kwa maana yake mzee anatupia vyombo. Kumbe wakati mwingine kumbe unaweza kuwa anafanya interview kumbe yuko vizuri, ameshachangamsha.
Inawezekana
Unajua sasa unajikuta kama kweli kama ndo hivyo. Kwa sababu
Anasema kwa maana Queen Darleen anasema kwamba mi babangu namjua
namjua.
anarubunika na pesa ndogo.
Kwa mzee alafu ukuta mzee labda kachekishwa kwamba akicheki hapo umempa hata 10 shilingi 10,000, anapiga hesabu hapo kuna kisolaiti ngapi hapo 2000 2000 hebu kujero bukujero zile anakipiga haraka haraka na mbona ina kama hapa kuna hapa fresh.
Kama tano hivi kwa haraka haraka. Tukae tuzungumze.
Tuongee.
Au sometimes pia anauliza huko Ndwanga.
Ameshapiga unakuta yeye mwenyewe kwa sababu kama Queen Darleen mwenyewe anasema kwamba baba anamjua anakunywa sana. Na mtu anayekunywa sana maana yake unajikuta mara nyingi sometimes hata asubuhi ile anashtua, antoe hangover ile anapiga kwanza pombe yani, alafu unajikuta anaenda kufanya nini?
Anakunywa sana. Hivi mtu akishasema kwamba babangu anakunywa sana, manake si yule, yani yule ambaye anakunywa kidogo.
Yule ni mnywaji. Yani ni mnywaji yani mara yani maana yake hata kama anakunywa kidogo basi ni mara kwa mara. Yani leo alikuwa ameenda kunywa, amekunywa bia, kesho tena atarudi hivyo hivyo, yani anakunywa sana.
Okay.
Au ni yule ambaye anakunywa sana kabisa hadi anazima nini ile kelele njiani nini vitu kama vile. Lakini sasa kumbe changamoto
Kwa manake sasa hiyo ndio ilikuwa inaleta tatizo.
kwa watoto.
Kwa manake unakuta mzee anaongea mambo mengi kutokana na tamaa ya pesa.
Ya kabisa. Au ndo ile sasa anza kufikiria na kutoridhika na pesa alizokuwa anapewa. Labda anapewa 50,000, sema si 50,000.
Alipeleka kwenye ndwanga yote.
Anasema sasa 50,000 wakati ndani kwa nataka ninunue kitu fulani, afu hapo nitakuwa na mimi niende kwa matumizi yangu. Mbona haitoshi yani? Unajua zile unakuwa uriziki yani unataka pesa nyingi.
Kwa bwana babake Queen Darleen ambaye ni Mzee Abdul alikuwa anakosea sana. Kumbe mzee right, kama angekuwa labda apigi sana pombe nini, angekuwa tu mtu fulani cool, mtu fulani wa chini, angekuwa anapokea kipunga kingi sana kutoka kwa Mondi.
Angekuwa mstaarabu ya. Au sana yani maana yake angekuwa hata yale ma interview afanyi. Unajua sometimes hata interview kama labda amekunywa pombe, unaweza kujikuta anza kuongea maneno mengi sana. Ile kuongea maneno mengi sana ni kama vile unajua pombe hainaga mtu, yani haimzuii mtu. Ile inampaga uwezo wa kuongea sana. Japo kuna watu wengine wakinywa pombe anazima anakuwa sio mwongeaji, anakaa kimya. Ila kuna wengine akinywa pombe sasa ndio sema mimi ndo na nyumba kubwa mtaa mzima. Mimi kwa mzee yule labda alikuwa anaongea mambo mengi kiasi kwamba ana
Kumbe labda anapewa pesa sababu ya hiyo. Kwa waandishi wa habari wamechangia
yeah. Analaumu Queen Darleen analaumu sana kwamba
ya Queen Darleen. Waandishi wa habari maanake walikuwa wanamconvince mzee kwa pesa.
kwa pesa. Alafu na wewe unajikuta kwa na mimi natamani kupata fanya hicho kitu, ila kweli kwani nisifanye? Kuongea tu naongea. Alafu anampa hiyo hela naongea ya kuongea. Unajikuta sometimes kuna waandishi wengine ambao hawana busara, wanaweza kupanga hadi ya kuongea. Ongea hivi. Unajua kuna watu wa hivyo, huwa wapo wa hivyo kwamba mzee ongea hivi.
Kweli. Ili tukiki.
Ya ili kwa sababu unajua mzee ukiongea hivi hiyo inakuwa ina uzito. Ongea hivi hivi na hivi na hivi. Hii hapa mzee 50,000. Unajikuta mzee anapita mle mle kwa sababu kapewa 50,000 anaona kama ni pesa nyingi.
Yeah.
Kumbe ajue anamharibia vijana wake. Anamharibia Queen, anamharibia na pia ambao ni Diamond ambao tulikuwa tunajua ni mtoto wake. Wenyewe wanakuwa hawapendi ile situation zile.
Kwa kumbe tatizo kubwa mpaka haya mambo kuja kutokea ni interviews.
Zile ambazo zilikuwa anazifanya mzee. So unaona yani hata kina Mondo anasema hivyo kwamba mzee mnapanga naye kitu fulani kwamba mzee kwa wiki ijayo nataka tufanye vitu, mnakubaliana afu mwisho wa siku wanapanga.
Walikuwa wanapanga wote wawili.
So kama mzee Diamond ile interview yake alikuwa anasema kwamba unajikuta mnajadili vitu fresh, mmeongea kwamba mzee tufanye kile kile hiki, kitu kizuri yani cha maendeleo labda, afu mwisho wa siku katikati hapo unaona mtu anafanya interview anaongea vitu tofauti tena. Sema da, sasa imekuwaje tena mzee huyu?
Queen Darleen anasema kwamba undugu wake pamoja na Diamond hauwezi ukafa.
Kwa wale ambao walikuwa nadhani kwamba utakufa.
Atabaki kuwa baba, mjomba, babu, nani, bosi, kila kitu.
Yani alikuwa anamlea, anamlea, na ataendelea kumlea maisha yake yote.
Forever.
Na ndio hivyo hata Mondi pia mwenyewe akasema hivyo hivyo. Queen atabaki kuwa Queen na yule mzee atabaki kuwa mzee wake, ataendelea kumsupport pale inapowezekana.
Yaani hamna kilichobadilika.
Hakuna kilichobadilika. And amuona Diamond mwenyewe anasema kwamba taifa sasa imejulikana kwamba yule mzee sio babake, lakini yeye amesema kwamba atabaki kama babangu kwa toka zamani hivyo inajulikana hivyo tosha.
Ni taarifa tu kutoka. Lakini msaada upo. Kwa kwanza Diamond anadai kwamba yule mzee ndo alikuwa anamuelewa sana.
Yeye ndio alikuwa anampenda toka zamani, alikuwa anampenda sana kwa sababu mzee alikuwa na pesa sana nini, maisha fresh, mandinga.
Sasa Diamond kumbe Diamond anapoonekana alikuwa anapenda good life.
Hakuna mtoto ambaye ambiwa kama babako ni mtu fulani afu ana pesa ana ndinga. Kwani wote waga tuko hivyo yani, labda ukishakuwa ndo kajielewa yani ukasema kumbe mali hazina maana yote.
Tunamsikia anasema babangu muuza mchele tena.
Yani
Wakati kuna babangu Mzee Abduli ana mandinga kule.
Baada ya kuambiwa hivyo na Mama Romy Jones. Mama Romy Jones akamwambia kwamba nenda kwa babako ukamuulize mzee Salum Bubu. Salum Bubu akafika akamuuliza akakuta ni mzee mchele, akasema sasa babangu tena mzee mchele. Wakati mimi babangu anajua na mandinga ila fresh. Akapewa kama 200.
Kwa alikuwa anapenda good life.
Alikuwa anapenda maisha mazuri of course. Kwa hiyo mzee unakuta sometime ni kunywa pombe ni msongo wa mawazo. Unajua watu ambao inasemekanaga mtu ambaye ashakuwa na pesa nyingi sana alafu mwisho wa siku zikaja zikakata. Wanapenda wanahisi labda akienda kunywa pombe anakuwa anapunguza stress, lakini ndo anakuwa anajiongezea msongo wa mawazo.
Sawa kabisa.
Huyo mzee yani sio kama anakunywa pombe kwa kupenda, akifikiria maisha niliyokuwa nayo, aliwata ni mwenyewe fundi mapesa ya kutosha na ndinga, alafu leo unakuja kukuta maisha
Alikuwa anasema alikuwa anasambaza sijui nini nguo.
si ni kwa mfanyabiashara mkubwa da nzima. Sasa alafu mwisho wa siku kaja kuishiwa pesa, ukaanza kuwa unakumbuka maisha yale ya zamani, sema da kichwa kinachanganyikiwa, sema acha kidogo nikashtue nyongo.
Kwamba mimi leo ni wa kukaa na buku mfukoni.
Niwakulilia hela mimi.
Mimi leo ni wa kutembeza viatu.
Da, maisha yanabadilika. Afu kija kuangalia unajua miaka inaenda, siku zinabadilika, nyakati zinabadilika pia, watu wanakuja na ubunifu mpya. Sasa kama ndio kwa mfanyabiashara mkubwa, da basi ni kitambo sana. Ni kitambo sana afu na mali waga zikae. Yaani unajua ni wachache sana ambao wana maintain.
Kwa na pesa.
Itakuwa utengeneze misingi ambayo kweli ile pesa itaendelea kuwepo. Iwe kwenye mzunguko na watu wasimamizi ambao wenye busara.
So hata yale anasema kwamba alikuwa ni mfanyabiashara, maana si msingi alikuwa nao.
Yaani maanake wale watu wale wa kusimamia zile mali, miradi nini. Sio watu ili uweze kubaki pale pale. Basi itawanye, alafu weka wasimamizi ambao unawajua kwamba hapa wanaweza kusimamia mali na washauri. Wakitaka kufanya kitu fulani sema hapana, usiguse huko. Hiyo ukishagusa hapo umegusa mtaji wako, maana yake umeyumba, anatulia. Ukipata wasimamizi bora kwenye mali zako, hakika unaweza kudumu kukaa muda mrefu sana na hela zako. Kuna wazee ambao wameziwekea, yani hela zake ameziwekea wasimamizi. Yani yeye wakati mwingine nafikia tu anaenda analetewa hela ya kula. Sio yeye tena anachukulia hela kwa sababu tu yani hataki tena ashuke tu arudi alikotoka. Ndio unaweza kudumu na pesa. Mzee Dangote sema cheka kina Mondi anaenda kumsalimia. Wasema mnahisi nitakufa mlisi mali. Sasa ukiona hivyo ujue sasa ni hatari mzee.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.